Safi, shikamoo dada.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Chai tayari?
Bado ndo nimeitenga huko jikoni.
Fanya haraka.
Haya, sawa.
Mume wangu vipi?
Safi vipi?
Poa, mambo.
Mambo poa.
Karibu.
Asante sana.
Za masiku.
Ah, safi.
Mnaendeleaje huko na kazi?
Naendelea vizuri kabisa.
Eti.
Nimewamiss siku nyingi sana.
Na sisi pia tulikuwa tumeshakumisi.
Nilikuwa naombea nipate likizo nirudi nyumbani.
Hey, kweli.
Siku nyingi nilikuwa naombea likizo ifike.
Ni kweli.
Nimewamiss sana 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 tu.
Na sisi pia tulikuwa tumekumisi mume wangu.
Nimefurahi kuwaona sasa.
Karibu sana.
Asante.
Eh.
Mbona watoto siwaoni? Kevi yuko wapi?
Kevi yupo nje anacheza na wenzie.
Okay.
Mm.
Huenda hajaniona muda naingia.
Ni kweli, maana hata alikuwa anakuongea sana.
Na anavyonimisigi Kevi.
He, na alikuwa anakuongelea sana.
Siku mbili tatu, mama baba yuko wapi?
Eh.
Leo nimerejea. Alafu mke wangu kuna jambo nataka nikueleze.
Karibu.
Kule kazini kwetu na mama hajakunywa kwanza.
Ndio. Ndio mume wangu. Maji hapo mume wangu. Karibu.
Asante.
Mm.
Sasa mke wangu,
Ndio mume wangu.
siku nyingi kuna sema kwamba mtoto wetu amesoma, amemaliza kozi zake.
Ndio.
Ni muda mrefu sasa.
Eh, ni kweli.
Na yeye kwa ananisumbua, baba, vipi kazi? Lakini kwa tunajipa matumaini kwamba unaposoma
Eh.
sio nasoma unapata kazi haraka. Ile inahitaji ile subira.
Hapana. Ni kweli.
Na mpaka ninavyoongea sasa hivi kwenye kampuni yetu kuna nafasi hizi tatu.
Ndio. Sawa. Tatu.
Sasa mimi kama manager nashindwaje kumweka mwanangu sasa?
Wow. Mume wangu. Tatu.
Tatu. Sasa mimi kama manager nashindwaje kumweka mwanangu? Kevi huyo.
Shika baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za nyumbani hapa.
Na nyumbani nzuri.
Unaendeleaje?
Tuendelea vizuri.
Za siku.
Nzuri.
Nimekumisi mwanangu.
Tumesi pia.
Vipi kuhusu masomo shule unaendeleaje?
Mtihani tumefanya matokeo bado, ila shuleni pia tumefunga.
Okay. Na imani utakuwa umefanya vizuri. Na wewe una akili mwanangu. Mbona umekuja mwenyewe dada yako?
Kwani baba hujui? Mbona dada kasholewa muda mrefu tu.
Unajua nini mke wangu?
Be.
Mwisho wa siku ikawa imekumbwa na mambo mengi mengi,
Ndio.
ila tukawa tumeiweka chini ya mwanasheria. Sasa mwanasheria akawa amepambana na ile kesi, mi naona kwa uwezo wa Mungu ile kesi imeisha, na ndio maana naona hapa na yenyewe imewekwa kwenye orodha. Umeona vipi?
Shwari.
Wala kama vile naona mashallah.
Mm. Nafurahi kusikia hivyo.
Ah, nani tena huyo? Hello? Sasa bosi, mbona ghafla tu mno? Jana tu mimi ndo nimerudi nyumbani, sasa leo tena. Basi sawa, haina shida. Sasa unajua nini mke wangu?
Mhm.
Hapa ratiba imebadilika.
Kuna nini?
Ndio hivyo, inatakiwa mimi nisafiri nikapokee mzigo.
Tena?
Sasa
Hivi mme wangu, si umerudi tu juzi? Leo tena unaondoka. Mm? Kila siku uko bize na kazi. Yaani hauna hata muda kukaa na mimi, muda wa kuspendi na mimi haupo. Mm? Hebu kaa chini uangalie. Ili swala linakuja kutuletea athari kwenye familia yetu.
Ah, mke wangu basi bwana.
Hapana, sitaki kusikiliza chochote wala kuelewa, sitaki kabisa.
Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kweli ni kwamba mimi kusahau ni ngumu. Zile siku tatu ambazo kwangu ilikuwa ni sawasawa na miaka 3 kabisa, sikudanganya. Maana kampuni ilinitenga na machozi na simanzi vilitawala katika upande wangu. Nilivyojaribu kuomba msaada kwa wanakamati wenzangu, haki ya Mungu, badala ya wao kunipa msaada, bali waliniongezea machungu zaidi ya mara mbili. Umeona? Sasa leo wewe unakuwa mkali, sisi tunatafuta hela. Hebu elewa basi mke wangu, sipo hapa kwa ajili labda ya kukukumbusha yale yaliyopita, hapana. Lakini tusisahau. Unafikiri ni kitu gani kitakachotokea kama kampuni tena itapata hasara?
Sawa, najua, lakini kumbuka kwamba penzi na familia lina wakati wake na pesa zina muda wake.
Sawa, lakini unafahamu kuhusiana na dharura.
Ndio.
Basi acha tu maelezo yenyewe yajieleze, ni dharura hii sasa inatakiwa mimi niende. Hebu elewa basi mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini kuwa makini, hata mimi nakuhitaji.
Haya, poa basi. Njoo basi.
Asante. Encho, chai tayari.
Abe dada. Bado namalizia malizia.
Alafu mbona kama vile unasikiza nini hapo?
Hapana dada, nilikuwa huko bibi na malizia.
Umbea tu, mkachemshe chai haraka basi na wewe.
Sawa.
Funga mdomo wako mshenzi mkubwa usiokuwa na adabu mbele ya wakubwa wanapoongea. Muone sura. Ina maana kwamba mimi nishindwa kuongea na babako kumwambia kwamba Tina kaolewa?
Halo? Uko wapi? Sawa, andaa gari nataka kutoka. Sawa. Sasa mke wangu, najua nini?
Be mume wangu.
Hebu nitege sikio kwa makini, kuna kazi zilizotumwa hapa kwenye email na kazi hizi inatakiwa uende uzifanye kwa sababu ilikuwa inatakiwa nizifanye mimi. Sasa na mimi natoka, ndo dharura yenyewe unayoambiwa. Sasa kuna kampuni hizi tatu, haswa hii ambayo inaenda kuanza kwa sasa ipo Banana Nairobi. Hii inahitaji wafanyakazi 25 na hapa imeandikwa wanahitaji wafanyakazi wanaotoka katika taifa la Tanzania. Sijui kama tunaelewana.
Nakuelewa.
Hebu relax basi, kwa sababu unacheka wewe, si unaona?
Nakuelewa bwana.
Sasa utaangalia vigezo vinavyohitajika kwa wafanyakazi, alafu utabandika vipeperushi, kila kitu kimetumwa hapa. Kitakachobaki kisha kamilika, basi utapewa maelekezo, kwa sababu kama unavyofahamu kila wiki na wiki lazima alafu maelezo mengine. Sasa hapo kitu cha kufanya, lakini hadi nyumbani tunaangalia hapo.
Saa saba. Sawa mume wangu.
Shem, mambo?
Safi vipi?
Safi mzima?
Mzima?
Mwazima nyie?
Ah, si wazima, tujui wewe.
Naendelea na hadi.
Ah, si tupo gudi.
Sasa vipi, uko poa?
Ah, niko poa.
Safi, nakuona upo unaangaza angaza hapo, sijui tunaangalia.
Nilikuwa nasoma tangazo kidogo. Naona mmependeza wenyewe.
Kawaida tu. Vipi mkeo yupo?
Mke wangu yupo.
Ah. Lakini mwambie kuwa tukipata muda baadaye tutakuja tumsalimie.
Ah. Basi sawa, ni jambo la heri bwana, natakia majukumu mema.
Haya poa Shem.
Basi sawa.
Haya bye.
Poa, hakuna shida.
Shoga yangu umemuona lakini?
Ah,
Wewe naye una muda wa kusalimia salimia tu.
Ah, wewe kwa hata salamu tusimsalimie bana.
Ungeachana naye tu.
Ah, shoga yangu.
Wewe naye ni wa kusalimia.
Shoga yangu.
Eh.
Katuzalilisha yule rafiki yetu.
Wewe naye ilikuwa maneno mengi tu, kumbe hamna lolote.
Yaani kashatutia nuks kabisa. Yaani tulikuwa tushapanga si tuolewe na matajiri kweli, yeye kaenda, yaani ameenda kuolewa na maskini tena mwendesha toroli.
Yaani hapo ndo nashangaa.
Ah, shoga yangu.
Sui kalogwa.
Aishatutia mkosi na kweli itakuwa kalogwa.
Oh, ni sana mizigo.
Kama kawa mwanangu. Oh, mwanangu ile mwanangu natokea mitaa pale chini mwanangu sawa. Sasa kutana msela mmoja mwanangu ambaye nilikuwa nimetoka kupiga naye job huko down sawa mwanangu. Jamaa ametoka kiasi ambacho mwanangu mimi sikutegemea kabisa msela wangu. Umeona? Yaani mwanangu yani mimi nikajua mwanangu atatoa mwanangu hata 50 msela wangu afa anakuja anatolea 33 mwanangu kweli mwanangu ni yake. Wasikia mwanangu nige kwanza mwanangu nigeche kidogo msela wangu.
Wasikia Mr. Kipini?
Naam.
Yaani mimi sitaki kuniletea watu yoyote ile ambayo sielewi. Ambayo sielewi, unasikia? Mimi mwanangu tumepiga mizigo yote au vipi? Nitaka niondoke hapa maskani mapema tugane hayo maokoto, unasikia?
Mwanangu unanichukuliaje msela wangu? Wewe unasema mwanangu michongo mimi napiga labda mwanangu mimi napiga mama yako, sio mwanangu au shangazi yako eh.
Wasikia Mr. Kipini anakuleta hapa mtaani ni mimi au vipi? Usije kuleta kelele yote ile, unasikia bigi? Sasa unaleta kelele yote hii? Alafu kaanza tu au vipi? Waya sikilizia sasa. Hiyo misondo imeshaisha, hayo makoto yako wapi?
Oa mwanangu nadhani unanipata msela wangu. Nadhani mwanangu unanipata fresh mwanangu. Mimi mwaga sio hizo pigo sawa mwanangu. Nakuchenjia sasa hivi mwanangu.
Wazima ngoma, yale makoto yako wapi? 30,000 hiyo iko wapi?
Ishi na hii hapo.
Oi. Oi, sasa kuna watu za kike, unasikia? Mimi mwenyewe nishavurugwa, unasikia? Ongeza dasi hapa mchumba wewe.
Oh, nimekwambia ishi na hiyo mwanangu, ina maana uelewi hapo.
Wamesema kipindi unasema?
Oh, mwanangu.
Oi.
Habi. Oh! Oh, nitakuzimishia fegi ya jicho mwanangu.
Wabigi, unanijua unanisikia wewe?
Oh, mwanangu. Oh, unanimanya fresh mwanangu. Au unanichukulia
Angel,